Mkurugenzi mkuu wa wakala wa viwango Zanzibar ZBS Yusuf Majid Nassor ameahidi kuwalinda wazalishaji wa bidhaa hiyo ya mifuko nchini, huku akiwataka kuzalisha bidhaa zenye ubora na viwango vinavyokubalika. Akizungumza katika kikao kilichoshirikisha wazalishaji wa bidhaa za mifuko, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa ofisi ya ZBS Amani mjini Unguja, Yusuf amesema lengo la Taasisi ya Viwango Zanzibar ni kushirikiana na wadau mbalimbali wa kimaendeleo katika kuhakikisha wazalishaji wa bidhaa za mifuko nchini zinakuwa ni zenye ubora ili mtumiaji aweze kuridhika na bidhaa hiyo.
Wazalishaji wa mifuko kama nilivyosema, kwanza sisi nia yetu ni kuhakikisha wale wazalishaji wazawa wa ndani, vile viwanda vyao ambao viko hapa tunaviprotect. Na tunaviprotect vipi? Kwanza kuhakikisha tunawapatia zile standards ambazo zinakubalika, ambazo hata zikienda huko Tanzania bara zitakubalika, lakini hata hapa Zanzibar zinakubalika. Kwa hiyo tunawapa wito kwanza wazalishe kwanza kwa kuweza kuzalisha katika viwango na bidhaa hizo ziweze kukidhi viwango. Lakini pia sisi tuna kwa kushirikiana na mamlaka nyingine kama Tume ya Ushindani Halali.
Hafsa Ali Salim ni mkurugenzi wa maendeleo ya viwango, kwa upande wake akatoa indhari kwa wazalishaji wa bidhaa za mifuko kuzalisha kwa kufuata viwango vinavyokubalika ili kuondokana na changamoto mbalimbali.
Aidha, kama mtu anachukua bidhaa yake kutoka nje ya nchi katika kiwanda, basi anatakiwa lazima kwanza aje ZBS apatiwe hicho kiwango cha bidhaa hiyo ambayo yeye anatarajia kuileta kabla ya kuileta kuingiza nchini. Achukue kiwango hicho aje ZBS, kiwango kinauzwa kwa bei nafuu, apeleke kule kwenye kiwanda ambacho kile kinachozalisha ile bidhaa, ambapo hata atakapoingiza ile bidhaa yake nchini, itakapochukuliwa sample ikaenda ikapimwa maabara, basi itakuwa imekidhi kile viwango husika. Endapo hatufanya hivyo, maanake akiingiza bidhaa yake nchini